Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wamesema kuwa mtoto huyo aliachwa na mama yake akiwa amelala na kuwa wakati nyumba hiyo ya kupangisha iliyokuwa na familia sita ikianza kuteketea, hata majirani wa mama huyo hawakuwepo, ambapo wametoa rai kwa wazazi kutowaacha peke yao watoto katika nyumba.
Kwa hiyo namna ya kuingia ndani kutoa msaada ilikuwa ni ngumu kwa sababu moto ulikuwa juu. Kwa hiyo inaonekana zile paa zilivyoanza kuungua ungua zilikuwa zinadondosha moto chini moto, na vyumba vya chini ndio vinaanza kushikashika moto. Kwa hiyo jinsi ya kufanya kitu tulichokiona cha kwanza ni kukimbia kuokoa maisha ya watu. Maisha ya watu tukauliza, wakasema watu wote watakuwa wametoka isipokuwa kuna mtoto mmoja. Tukahangaika na kubomoa ile chumba na kubahatika kumuokoa yule mtoto.
Ni vyema nyumbani kutokuacha watoto wenyewe. Mtoto unapomwacha mwenyewe, anapotokea tukio kama hili, hana ufahamu afanyeje. Hata huyo mtoto kama isingelikuwa watu ambao tumesogea hapa wakajitosa watu kumtoa, angeweza kufia humo ndani.
Akizungumzia tukio hilo, mkuu wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Kagera Hamisi Dawa amesema kuwa mtoto huyo amepata majeraha ya moto na kukimbizwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa, huku akiwatupia lawama wananchi kuchelewa kutoa taarifa pindi ajali za moto zinapotokea.
Kuna nyumba ilikuwa inaungua. Kwa majeshi tukachukua hatua ya kwenda eneo la tukio, kweli tukabaini kweli moto ulikuwepo. Tukapambana na moto, bahati mbaya kukawa na majeruhi, ni mtoto mmoja mdogo. Kwa hiyo taarifa kamili ya ile tukio bado tunaendelea kuchunguza, hatujabaini, lakini chanzo chake tukibaini tutatoa taarifa. Lakini wito wetu kwa wananchi ni kwamba watoe taarifa mapema. Lile tukio tulichelewa kutokana na taarifa haikuchelewa kufika. Tuseme ukweli kwamba wananchi wanapambana na moto, alafu baadaye wakiona moto umewazidia ndio wanatoa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.